Mtazamaji, bado tuko makao makuu ya klabu ya Yanga na hii ni kati ya jezi bora ambazo klabu bingwa ya kihistoria klabu ya Yanga amezindua makao makuu hapa. Baraka amevaa hii ina kama moto, sijui ina maana gani, atatuambia, najua yeye anafahamu.
Twiga huyu, twiga.
Huyu ni au ni twiga.
Umeona huyu?
Baba.
Twiga na moto fulani.
Huyu twiga na moto fulani. Baraka, tuambie jezi ulovaa. Kwa nini umevaa rangi hii? Unaweza umevaa rangi nyingine.
Kiukweli kwanza niipongeze klabu yangu Young Africans kwa kuwa na mwendelezo wa kutoa jezi nzuri, jezi ambazo zinatuheshimisha wana Young Africans, jezi ambazo zinatupa heshima yetu na kutuonesha sisi ni wakubwa, kwa sababu tumekuwa na consistency ya mara 4 mfululizo tukiwa tunatoa jezi kali. Jezi ya kijani kali, jezi ya njano kali, jezi nyeusi ni kali. Mimi nimevaa jezi, nimechukua jezi zote tatu. Hapa nimeamua kuvaa jezi nyeusi, lakini ninayo ya kijani, ninayo ya njano. Zote ni kawaida yangu kila msimu kuchukua jezi zote tatu, ni kwa sababu ni mitoko haswa. Tuliambia watu jezi yetu itakuwa mtoko, hii ndo maana ya mtoko. Kwa nini mtoko? Jezi ya Young Africans huwa haina mambo mengi. Soma hapa. SportPesa, GSM, Young Africans. Hii ni logo ya timu yetu, mdhamini wetu au mwekezaji wetu. Hapa ni mdhamini wetu mkuu. Tumemaliza, haina mambo mengi, sio mabango ya matangazo. Hii ni jezi ya mtoko kwa ajili ya mashabiki wa mpira. Ndio maana unaona jezi zetu zinapendwa, jezi zetu zinanunuliwa kupita kiasi. Ndio maana kila siku tunakuwa na mwendelezo mzuri, kwa sababu tayari wametuaminisha kwamba wanao uwezo wa kutolea jezi nzuri zenye quality na ubora wa maana kabisa. Huu ni mtoko kweli kweli jamani, ni mtoko kabisa.
Sasa Baraka, hapa kuna picha pembeni ya hii jezi.
Yeah.
Hemu waambie wana Yanga na Watanzania hicho hii ni nini?
Hapa kuna twiga kama umemuona, na kama mnavyojua katika huyu ni mnyama ambaye anawakilisha nchi yetu. Katika wanyama watano ambao wapo, kuna twiga, kuna kifaru, kuna simba, kuna chui na kuna nyati nadhani. Sasa sisi tumemtumia nani?
Simba yumo?
Twiga, si umeelewa? Lakini pia hapa kama unaona kuna picha za wanyama kwa mbali, unamwona kifaru hapa, lakini pia kuna alama ya moto.
Naona.
Maana yake nini? Yanga hii ni moto. Msimu huu ni moto. Huyu unaona?
Hamna mnyama Simba hapo?
Hapana. Hauwezi kumkuta kwenye jezi za kifalme kama hizi.
Baraka.
Hauwezi kumkuta hapa. Amekaa twiga, mnyama mwenye heshima, mnyama mwenye sifa, mnyama mwenye kuvutia kuliko wanyama wote, kama Young Africans inavyovutia, inavyopendeza na inavyokuwa na heshima. Unajua hata ukienda mbugani, mnyama ambaye kila mtu anafurahia kumuona ni twiga. Sio, umeelewa? Ndio maana Young Africans tumeamua kumvaa twiga ambaye anawakilisha Tanzania. Ya, hii ndio Yanga bwana.
Na huu ni mtaa wa Twiga na Jangwani.
Twiga na Jangwani.
Sasa watu wanasema bwana ubunifu sio mkali, hamna mkono wa sheria ngoi humu.
Nini?
Wenzako wanazungumza huko ngoi.
Nani kazungumza wana Yanga wanazishambulia jezi? Hawa wanaozungumza kina nani? Sisi wenye jezi zetu tunazishambulia, tunazinunua. Watu wameweka oda, mtu kachukua pisi mpaka 10,000. Sasa wewe unataka nini rafiki yangu?
Kwa ngoi sio issue.
Aka sio issue na haijawahi kuwa issue kwa upande wetu. Sisi siku zote tunakuwa wazuri wa replacement. Sisi sio kocha, akiondoka atakuja kocha mzuri, akiondoka mchezaji atakuja mchezaji mzuri, akiondoka benchi la ufundi wengine atakuja mzuri, fitness coach anakuja mzuri, na hata akiondoka wanasema designer anakuja mzuri. Si umeona jezi haina mambo mengi? Angalia jezi ya kijani, haina mambo mengi. Jezi ambayo mtu yoyote anavaa rika lolote, popote pale, unaingia hata Ikulu. Unajua sisi jezi zetu lazima tuzingatie masuala ya unasema ustaarabu, si umeelewa? Kwa sababu gani? Sisi ni klabu kubwa, tunaalikwa Ikulu mara kwa mara. Kwa lazima tutoe jezi ambayo hata ukiingia Ikulu upotezi heshima, ushushi heshima ya sehemu ile. Lakini wenzetu mabango kama nani atakuita Ikulu pale unaenda kutangaza biashara Ikulu. Lakini hapa anajua hii ni Young Africans, huyu ni mdhamini wao mkuu, hii ni GSM. Tumemaliza. Ndio maana tunaitwa Ikulu mara kwa mara. Jezi za Yanga zinaifanya iitwe mara kwa mara Ikulu na mafanikio ambayo wanayapata Young Africans. Si umeelewa? Kwa tunashauri ndugu zetu wakitoa jezi wazingatie kwamba kuna kuitwa Ikulu, sio mnatoa jezi ambazo zina matangazo kibao. Mama Samia hawezi kutangaza Mokola. Si umeelewa? Lazima yani uwe smart.
Sasa tarehe 27 yao inafika 200,000. Jezi ya Simba tarehe 27 laki B.
Mimi na wewe tupo hapa. Tutakuja tuza hii risiti. Kati ya jezi za Simba na za Yanga zipi zitauzwa sana? Mimi nakotaka hiyo risiti utunze.
200,000 jezi yao mzee.
Hamna jezi ya 200,000 brother.
Masaki.
Haipo jezi ya 200,000. Hata hii jezi ingestahili kuwa hata 500,000, ila mwekezaji wetu GSM hana tamaa, anaamua kuweka bei rafiki kwa kila Mtanzania na mwana Yanga aweze kununua jezi. Lakini sio kama value ya hii jezi ni 45,000. It worth more than 45,000. Lakini ni kwa sababu gani? Mdhamini wetu anaamua kujua hii ni klabu ya wananchi, kuna levels, kuna matabaka mbalimbali, kwa lazima tuweke bei rafiki, tajiri maskini, mtu wakati wote aweze kununua. Hiyo ndio Young Africans na huyu ndio GSM, na ndio lengo la bei yetu kuwa standard. Hakuna jezi itakayouzwa 200,000 Tanzania, hakuna.
Sawa. Tarehe 16 mtani huyu hapa.
Nikukumbushe kuna package ya hizi jezi tatu kwa 600,000.
Ni
Ipo package hiyo imetolewa. Klabu pekee tangu ianzishwe historia ya Tanzania kuanzishwa, hakuna klabu iliwahi kufanya hivi. Tunauza PC 3 na form 6 600,000 na tiketi ya VVIP kwa ajili ya siku ya mwananchi.
Siku mtani mnaye baada ya mwananchi mna mtani kwenye ngao ya jamii. Na jezi ndo mpya kabisa. Alafu watu wanasema bana kama Yanga ile ndio ile ya Rwanda, Yanga kidogo haijakaa vizuri.
Alitukimbia kimbia, sasa tumempata. Na unajua kwa nini tumeamua kutoa uzi mkali sana? Msimu ulioisha ulikuwa ni msimu wa kihistoria, tumepitia magumu mengi. Tulianza na hatuchezi, tukaja hatuchezi ng'oo, tukasema tunacheza kiroho safi. Akaja mtani nikampiga 2-0, nikamfunga mara 5 mfululizo, nikachukua makombe 5 msimu ule, nikachukua ligi kwa mara ya 31, sijui umeelewa, na bado kuweka historia ya kumfunga mtani mechi 5 mfululizo. Kwa hiyo kama tuliweza kufanya yale kwa jezi za msimu uliopita, tuna makubwa tunataka kwenda kuyafanya kupitia jezi hizi zenye baraka tele.
Anafungwa tena?
Nakwambiaje? Kwa mtoko huu Simba anaenda kupigwa mara 6, 7, 8 mpaka 10 mfululizo.
Wanasoa kaka sasa hivi.
Simba anakwenda kupigwa mara 6, 7, 8, 9 mpaka 10 mfululizo, sio kwa mtoko huu.
Wana kapteni wa Afrika Kusini.
Nipo hapa, nipo kapteni wote tushamchukua. Kodi zote za Simba tunazo sasa hivi.
Jonathan Sowah.
Nimempiga mara 5 mfululizo, sina kodi. Sasa hivi nimechukua kapteni wao, kodi zote ninazo, nitapiga mpaka.
Sowah kaka, Sowah kaka.
Sowah nani? Sowah nani?
Kaingia nusu msimu kapiga goli 13.
Nay wa Mitego yule. Yule Nay wa Mitego.
Kwa nini?
Wewe uone mchezaji unaweka unaning'iniza vinywele hivi? Mchezaji onyesha uwanjani. Andy Boyeli hana kelele, hana mbambamba, anaonyesha uwezo. Wewe unatuletea kina Nay wa Mitego, anatuwekea vilasa hivi ndio nini? Unatutisha na nini sisi? Sisi kama Young Africans unatutisha na nini? Clement Mzize yupo pale. Walimsema wewe.
Aondoka yule.
Clementinho Leonardo Lazario Mzize yupo.
Aondoki.
Pacome Zouzoua yupo. Maxi Mpia Nzengeli yupo. Andy Boyeli yupo. El Celestine Ecua yupo. Lassine Kouma yupo. Mohamed Doumbia yupo. Bala Conte yupo. Casemiro yupo.
Yupo.